Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ilemela na wabunge, sasa mnisikilize, mwenye uwanja wake wa Mwanza ndio naongea sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote na mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunijalia afya njema. Lakini pili, naomba niendelee kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuimarisha sekta hii ya uchukuzi ambayo ndiyo dira na tija kubwa ya uchumi wetu wa nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwamba na kwa niaba ya wabunge wote, wananchi wa mkoa wa Mwanza na jimbo la Ilemela, leo tunasema tumechoka. Na naomba niseme leo naondoka na mshahara wa waziri mpaka nitakapopata majibu mazuri ya uwanja wa Mwanza. Uwanja huu umetajwa na ilani tatu. Umetajwa na ilani ya 4, umetajwa na ilani ya 5, umetajwa na ilani ya 6. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 28 wakati anafunga kampeni aliahidi uwanja wa Mwanza sasa unakwenda kuwa uwanja wa kimataifa. Sasa nikuombe waziri na mwenyekiti, swala hili naomba lizingatiwe. Kwa nini tunasema uwanja wa kimataifa wa Mwanza? Ndugu zangu wabunge, tunahitaji uwanja huu kwa sababu zifuatazo. Issue sio kuwa na uwanja. Issue je, kuwa na uwanja unatija katika eneo husika. Sisi watu wa Mwanza na kanda ya Ziwa, 75% ya mapato ya ATCL yanachangiwa na mkoa wa Mwanza. Ndege zinazoruka kwa siku tunarusha zaidi ya Airbus 4. Nani humu anarusha Airbus 4 zaidi ya Mwanza? Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwanza tunaongea leo kwa ukali kwa sababu sasa tumechoka, tunahitaji tuangaliwe. Lakini pamoja na hayo, Mwanza ndio strategic hub ya economy wa kanda ya Ziwa na maziwa makuu. Leo Mwanza tukiongea eneo la uchukuzi, sisi tuna SGR inakwenda kukamilika. Kwenye upande wa maji tuna ziwa ambalo tuna meli ya MV Mwanza tayari katika eneo la uchukuzi tuko vizuri. Tuna ATCL, tunachopungukiwa ni uwanja wa kimataifa wa mkoa wa Mwanza. Tunaomba hili liangaliwe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini tunataka uwanja wa Mwanza? Tunahitaji ukuzaji wa biashara katika kanda ya Ziwa Victoria, kwa sababu sisi advantage tulionayo kubwa, kwanza tumezungukwa na nchi za kimkakati, tumezungukwa na Kenya, tumezungukwa na Uganda, tumezungukwa na Rwanda, tumezungukwa na Burundi. Kwa nini tusiwe na uwanja wa kimataifa? Na mikoa yote ya jirani ya mkoa wa Mwanza tunategemea uwanja wa Mwanza. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, hata ukiangalia eneo la utalii, mkoa wa Mwanza bado una fursa nzuri. Tuangalie sasa takwimu zifuatazo. Ukitoka Nairobi kwenda Mwanza ni kilomita 420. Ukitoka Kia kuja Serengeti ni kilomita 420, lakini Mwanza Serengeti ni kilomita 135. Kwa nini tusitake uwanja wa kimataifa wa Mwanza? Kwa hiyo mimi niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza, wananchi wa Ilemela, tunayo fursa na tunayo haki sasa ya kupata uwanja huu, kwa sababu uwanja huu ni fursa kubwa sio tu kwa nchi. Na ukiangalia Mwanza ni second largest ya collection baada ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam ikitoka inafuata Mwanza. Zaidi ya 7.2% ya GDP inatoka Mwanza. Lakini pamoja na hayo zaidi ya trilioni 14 zimekolektiwa kutoka Mwanza. Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho lakini sio kwa umuhimu.
Asante sana. Asante, asante, muda wako umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Unga mkono hoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.